Zikisalia siku chache kongamano la ugatuzi kuanza rasmi katika kaunti ya Uasin Gishu, kumeandaliwa maombi maalum. Katika ibada hii, Gavana Bii amesema kongamano litatoa fursa kubwa kwa wenyeji wa Uasin Gishu kibiashara na hawana budi kuitumia vyema.
Nataka nikumbushe wafanyabiashara wetu wa Uasin Gishu kwamba mjitayarishe. Eateries is an opportunity, mahali watu watakula. Accommodation, mnafikiri hao watu watalala wapi? Watalala wapi? The other day Mvurya, CS Mvurya was telling me nitafutie mahali pa kulala na inaonekana ni ngumu. Labda sasa tufanye bidii to see how we'll accommodate these dignitaries because they are coming. All our petrol stations suddenly watakuwa na pesa hujawahi kuona because kila gari, kila pikipiki na kila mtu ataenda pale kutafuta mafuta.
Miundombinu imeimarishwa mbali na vibanda vyote kuondolewa katikati mwa mji. Uga wa Sports Club utakaokuwa mwenyeji wa kongamano umekarabatiwa. Takriban wageni 10,000 wanatarajiwa kuhudhuria kongamano hilo. Hata hivyo, baadhi ya vijana wanalalamikia ada inayotozwa wale watakaotoa huduma mbalimbali ndani ya ukumbi mkuu wa kongamano.
Ukienda kulogin pale unaambiwa individual una register na 20,000. We niambie, kijana mmoja ako huko, ako na idea, ako na innovation fulani anataka kushowcase, lakini kwa sababu hana hiyo pesa hataweza kupewa nafasi ili kuingia pale.
Kongamano hilo litafunguliwa rasmi Jumanne na Rais William Ruto. Timothy Simwa, runinga ya K24, saa 1.